Habari za jioni mtazamaji wa UoI TV popote unapotufuatilia, ni Alhamis ya Disemba 8, 2022. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali ikiwemo UoI Insight, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo itakayoletwa kwako nami msomaji wako Aida Baraka. Tuliokukusanyia leo hii ni pamoja na waathirika wa ukatili wa kijinsia waaswa kutoa taarifa ili wapate usaidizi badala ya kujifungia ndani. Waasi na wanajeshi wakabiliana DRC huku M23 ikisema kuwa iko tayari kuondoka. Na viwanjani, baadhi ya mashabiki wa soka waeleza matumaini yao juu ya uwakilishi wa Morocco katika kombe la dunia. Tukiwa bado tupo kwenye maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, jamii imeaswa kujitokeza na kutoa taarifa ya matukio ya ukatili badala ya kujifungia ndani. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa Coretta Charles.
Wito huo umetolewa na mjumbe wa dawati la jinsia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Nikas Ngogo, wakati akizungumza na UoI TV. Katika maelezo yake amewasisitiza wanaume pia kutoficha ukatili wanaofanyiwa.
Yeah. Tukizungumza jinsia, jinsia ziko za aina mbili. Kuna wanawake na wanaume. Lakini kutokana na mila na desturi za jamii mbalimbali hasa za Afrika, mwanaume ameumbwa, amefundishwa kuficha mambo yanayomsumbua. Na kwa hiyo wanaume wengi huwa waripoti ukatili, ingawa kwa kimsingi wanafanyiwa ukatili mwingi wa kijinsia. Kuripoti ukatili ni jambo la msingi, kwa sababu bila kuripoti ukatili, ukifanyiwa ukatili na usipoutibu, maana yake wewe unategemewa kuwa mkatili siku za usoni.
UoI TV pia imefika katika ofisi za saikolojia chuoni hapo na kufanya mahojiano na mtaalamu wa saikolojia ili kujua mwathirika wa ukatili anaweza kuathirika vipi kisaikolojia.
Maana kila kitu tunasema psychology, tunasema kila kitu ni akili. Kwa hiyo mtu anayefanyiwa ukatili wote ule, aidha wa kingono, wa kimwili, wa kinini, wa kiuchumi, haya yote yanakuja kuleta madhara makubwa katika hali yake ya kifikra na katika ustawi wake wa akili. Kwa sababu gani? Just imagine mtu ambaye ni mtoto amefanyiwa ukatili wa kingono, labda amebakwa. Yule mtoto anatakiwa aende shule. Kwa hiyo unakuta kwamba yule mtoto anajenga akili yake inachanganywa na vitu. Unakuta yule mtoto anakuwa na uoga juu ya watu fulani kwa sababu ya kile kitu alichotendewa. Unakuta mtoto anatumia muda mwingi kufikiria juu ya tukio lililotokea na sio kuconcentrate na masomo yake wakati yupo darasani. Kwa hiyo unakuta kwamba kifikra na kiakili mtoto anaathirika katika swala la kuweka concentration katika kitu fulani.
Na je, wanafunzi wa chuo hicho wanazungumziaje swala hilo?
Ukatili wa kijinsia unagandamiza maendeleo hususani kwa wanawake. Ukatili wa kijinsia kweli upo katika pande mbili, lakini hasa hasa ni upande wa wanawake ndio kuna ukatili wa kijinsia. Ninachohamasisha, nahamasisha waachane na hayo mitazamo, kwa sababu kuna mtu mwingine mwanamke unakuta ameolewa labda na mwanaume ambaye ana pesa. Sasa anajiuliza labda huyu mwanaume ananikatili, labda anampiga, anaogopa kwenda kushtaki, na anaangalia sasa, nikiachana na huyu mwanaume mwenye pesa, nikienda huku nitasaidika kivipi? Sasa anaamua kuendelea kufichama ili aweze kupata labda mahitaji yake muhimu kutokana na hali duni ya maisha alionayo.
Cha kuwashauri wanaume ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia ni kuwa wawazi, watoe taarifa, wasinyamaze wakakaa nyumbani wakati wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wakaona aibu kuvisema mbele ya jamii. Ni vizuri zaidi wakawashirikisha watu ambao wanawaamini, hususan wanasaikolojia. Nafikiri wanaweza wakawashauri, lakini pia zipo taasisi mbalimbali ambazo zinapinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto, kwa mama, lakini pia kwa baba pia. Kwa hiyo watawapatia miongozo ni wapi pa kwenda na ni kitu gani cha kufanya.
Tukiwa ndani ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tumeweza kumsikia mwanasaikolojia na mtu wa dawati la jinsia na baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na ishu ya ukatili wa kijinsia, ambapo wametaka tushikamane ili kutokomeza ukatili wa kijinsia. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Coleta Charles wa UoI TV.
Katibu wa chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa Omari Kombo amewahamasisha wanafunzi wa idara hiyo kutoa michango kwa wakati ili kufanikisha sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza inayotarajiwa kufanyika Disemba 16 mwaka huu. Tuungane na Salma Salum kwa taarifa kamili.
Akizungumzia swala hilo, katibu huyo amesema kuwa sherehe hiyo itakuwa ya kitofauti sana, kwani wamejipanga kuboresha vitu mbalimbali ikiwemo eneo ambalo sherehe itafanyika.
Mimi niwaambie wanafunzi wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa, Waswahili wanasema mtu lake hatendewa, kwa maana ya kwamba sherehe ya waandishi wa habari itafanywa na waandishi wa habari wenyewe. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha anashiriki kwa namna moja ama nyingine, hususan katika kipengele cha utoaji wa michango, kwani michango ndo ambayo itafanikisha tufanye sherehe ya namna gani na kwa ubora gani na kwa wakati ambao utaruhusu.
UoI TV imeweza kufanya mazungumzo na mtunza hazina wa chama hicho cha Press Club ambapo ameweza kuzungumzia kuhusu michango ilivyo kwa sasa.
Mwitikio wa watu hadi sasa hivi ni mdogo sana, sijajua shida ipo wapi, lakini bado tunajitahidi sana kuhamasisha. Tunapita madarasani, hivi mitaani, mtu tukimuona tunamuita kumwambia zaidi, kutoa taarifa kuhusiana na hii issue hivyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mwitikio unazidi kuitikia, yani watu wanazidi kuendelea kutoa.
Nao wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari wa mwaka wa kwanza wamesema machache kuhusu sherehe hiyo.
Kuhusiana na sherehe yetu hii ya Welcome Fest year, sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa tunahitaji ni sherehe yetu kwamba kikubwa ni kujuana. Unaweza kukuta katika chuo hiki cha Iringa kwa kina wanafunzi wengi, kuna ndugu yako lakini hamjuani, lakini katika sehemu za sherehe ndio kitu cha kujuana. Pia vile vile kuhusiana na sherehe, najua kuna michango midogo midogo ambayo tumeweka kama sisi wanafunzi itokee. Kwa hiyo katika sherehe hiyo naomba wanafunzi wenzangu waweze kuchangia. Pia vile vile ambacho ningependa kiwepo katika sherehe hiyo, tunaomba waalikwe watu baadhi mbalimbali maarufu katika mkoa huu wa Iringa, hususan kwa sisi watu wa journalism, hasa kama kwenye mipando ya michezo, wanao kufanya vitu vikubwa, waje kuongea, tujuane nao kwamba inapofika swala la kutafuta habari isiwe shida kwetu kama wanafunzi wa journalism.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Jackson Luena.
Wafanyabiashara wa maua mkoani Iringa wamewataka watu kupenda mazingira yao kwa kupanda maua maeneo wanayoishi kwa kuwa yana umuhimu mkubwa katika mazingira na maisha kwa ujumla. Wameyasema hayo mara baada ya UoI TV kufika katika viunga wanavyofanyia biashara na wakasema faida na changamoto wanazozipata katika biashara hiyo.
Biashara hii ina faida kwa sababu kwanza, tukiachana na faida kwa ujumla, ni kwamba ni moja ya uhifadhi wa mazingira pia namba moja, lakini namba mbili, napata kama kipato kupitia hii biashara unaifanya. Changamoto ambazo nakutana nazo ni kwamba zipo nyingi, kwa sababu moja ni kwamba jamii yetu bado haijapata elimu ya namna ya kuweza kupanda hii miche ya matunda pamoja na maua, kwa sababu elimu yao bado mkoa wetu bado kielimu bado wako nyuma sana kwa upande wa mazingira na uhifadhi wa mazingira. Kwa sababu kama endapo jamii itakuwa imeelimika, wangekuwa watu wanapanda maua kwa wingi kwenye majumba yao, lakini pia kupanda miti ya matunda pamoja na maua kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira. Hiyo ndio changamoto pia.
Kwenye upande wa maua, naweza nikauza ua moja kwa mara mbili. Naweza nikauza ua lenyewe, naachana na mmea, yani ua kama ua. Alafu nitatoa tena maua mengine ambayo tena nitaweza nikaliuza ua kama lenyewe, yani mmea wenyewe. Hiyo ndio faida. Na kuna faida nyingine ambayo mmea hilo ua inaweza ikawa dawa.
Biashara ya maua ni biashara nzuri, ni biashara inanipa faida, inanisaidia kukidhi mahitaji yangu madogo ya kila siku, lakini pia inanisaidia kufanya savings kwa ajili ya baadaye, kwa maandalizi ya baadaye. Katika kufanya biashara ya maua, changamoto ninayokutana nayo, changamoto kubwa sana Ni hali ya hewa. Kama saizi tunavyoona hapa, hali ya hewa ni changamoto sana. Hasa kwa Iringa saizi hali ya hewa ni changamoto. Mvua ilibidi iwe imepata kwanza, lakini mvua imechelewa kuanza. Kwa hali ya hewa inatupa changamoto kwamba mvua inakosekana, maua yanakuwa yanakauka, japo tunamwagilia lakini yanakuwa yanakauka, hali inakuwa haipendezi pia. Kwa hiyo changamoto kubwa sana kwenye biashara ya maua ni mvua.
Naam, kila biashara ina faida na changamoto zake. Kama ulivyopata kuwasikia wafanyabiashara wa maua mkoani Iringa walivyoelezea faida na changamoto wanazozipata katika ufanyaji biashara zao wa maua. Mimi ni Jackson Lwena.
Asante sana Jackson Luena kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI TV tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Samson Daudi.
Makabiliano yalizuka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumanne kati ya wanajeshi wa Kongo na waasi wa M23, huku waasi hao wakisema wako tayari kujiondoa katika maeneo wanayoyashikilia. Askari wa Kongo walilikabili kundi hilo kaskazini mwa mji wa Goma. Duru zinasema mapigano hayo yalisababisha wakazi kukimbia na shughuli katika miji jirani kusitishwa. Machafuko hayo ya hivi karibuni katika nchi hiyo yanajiri wiki moja baada ya shambulizi lililodaiwa kufanywa na M23 mashariki mwa Kivu Kaskazini na kuua takribani watu 300. Na sasa tuelekee kule nchini Canada ambapo tunadokezwa kuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa mataifa yanayoshiriki kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa la COP15 nchini Canada kushiriki katika jukumu la dharura la kufanya suluhu na mazingira na kufikia makubaliano thabiti ya kulinda viumbe hai duniani. Akizungumza mjini Montreal kwenye ufunguzi wa mkutano huo, Guterres alisema ulimwengu unapigana vita na mazingira ya asili na kwa hiyo kongamano hilo lina jukumu la dharura la kutengeneza amani. Waziri Mkuu wa Canada pia alitoa wito kwa mataifa yanayoshiriki kulinda 30% ya ardhi zao na bahari ifikapo mwaka 2030 ili kusitisha uharibifu wa viumbe hai.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa na Sports Lady Glory Michael. Nikusii, endelea kusalia nasi.
Wakati mashindano ya Kombe la Dunia yakiendelea kushika kasi duniani pote, wadau wa soka ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa wafurahishwa na kikosi cha timu ya taifa ya Morocco kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya Kombe la Dunia huko nchini Qatar kwa kuitoa timu ya taifa Hispania kupitia mikwaju ya penalti. UoITV imefanya mazungumzo na mashabiki hao na wao wameeleza namna gani wamefurahishwa na kitendo cha timu ya Morocco kutinga hatua ya robo fainali ya Kombe la Dunia huko nchini Qatar.
Ambacho amekifanya mpaka muda huu pale Katari, si ndio? Kwa sababu tuliona zilienda timu nyingi Afrika, lakini mwisho wa siku Morocco peke yake ndo ambaye amefanikiwa kuingia robo, na hiyo robo anaenda kukutana na Mreno ambaye Mreno kacheza jana kashinda dhidi ya Switzerland. Hiyo robo ataenda kukutana na Mreno. Kwa game ambayo ameonyesha dhidi ya Spain ilikuwa tough sana. Kama watakuwa na spirit ile ile ya kwenda kucheza dhidi ya Mreno, naanza kumuona Morocco kuingia kwenye nusu finali ya World Cup mwaka huu.
UoITV imefanya mahojiano na Edegard Kasilo ambaye ni mdau wa mpira wa miguu. Ameiomba timu ya taifa ya Morocco izidi kufanya vizuri zaidi na kuwasihi mashabiki wa soka barani Afrika kuisapoti timu ya Morocco kwa sababu ndiyo timu pekee iliyofanikiwa kufika michuano ya Kombe la Dunia robo fainali.
World Cup.
Kwanza naweza nikaanza kwa kuwapongeza Morocco kwa hatua waliofikia, kwa sababu kwa sisi Afrika Morocco kupitia hatua ya nane bora ni kama kutuwakilisha sisi Afrika kimataifa, kwa sababu sio kitu simple, wamepangana. Kwa hiyo kwa yani nasema kwamba nawapongeza kwa hatua waliofikia, wametuwakilisha vilivyo.
Hapa kwa sasa ninaweza nikaongelea kwamba ni Afrika kiujumla, kwa sababu huenda tulikuwa tumegawanyika, labda kwa kuna mashabiki wa Senegal washabikia Senegal, labda watu wa Ghana washabikia Ghana, lakini kwa sababu wamechomoka mtu mmoja ambaye ni Morocco, tungeungana wote kuisapoti Morocco kama Mwafrika.
Na hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakielezea namna gani walivyofurahishwa na Morocco kuingia katika robo fainali. Nikiripoti kutoka katika Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Gloria Michael wa UoI TV.
Shukrani sana Sports Lady Glory Michael kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo.
Bahati ni neno ambalo limegawanyika katika pande mbili, bahati nzuri na bahati mbaya. Bahati nzuri ni kupata kile ambacho ulikuwa unakitarajia na bahati mbaya ni kukosa kile ambacho ulikuwa unatarajia. Mtazamaji wa UoI TV, karibu katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kinakupa nafasi ya kujifunza misamiati mipya na kipengele ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Katika siku ya leo tumekuandalia msamiati unaoitwa kayusa. Kayusa maana yake ni mtu ambaye asiye na bahati. Tuambatane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa watutungie sentensi kutokana na msamiati wa kayusa.
Majina anaitwa Narcis Alex Shao, nasoma sheria katika Chuo Kikuu cha Iringa na msamiati wa leo ni kayusa, na natunga sentensi kwa kutumia neno kayusa. Mr. Mauna alikuwa ni kayusa kwa kuwa alikosa safari ya kwenda Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Coleta Kasimu. Nipo hapa mbele yenu kutunga sentensi kutokana na neno kayusa. Sentensi yangu inasema kwamba Neema alikuwa kayusa kutokana na kukosa nafasi nyingi za kazi.
Tumepata bahati ya kufahamu maana ya msamiati kayusa. Pia tumetungiwa sentensi mbalimbali kuhusu neno kayusa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Napenda kutamatisha kwamba mimi sio kayusa. Ulikuwa nami Omar Kombofundi katika msamiati wa leo, UoI TV.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati kayusa, mtu asiyekuwa na bahati. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Kwa niaba ya chumba cha habari nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii yaani Facebook, Instagram, Telegram na Twitter at UoI Television. Ulikuwa nami msomaji wako Aida Baraka.